Nimeshukuru vile mmenitembelea. Siku za mwisho mimi ni leo naomboleza na familia yangu na marafiki wangu, na najua Meru kila mtu yule anajua baba, hata yule si hakuwa mtu wa ODM. Meru watu wengi wameudhika sana, tumehurumia, kila mtu anahurumia baba, kwa sababu mimi baba siku ile alienda hospitali alituita pale na Mathenge na mtu anaitwa Kanoti, so alituita pale Serena. Akaniambia mimi niende nikanunue ndawa, na yeye akasema anaenda kwa hospitali kuona daktari. Kutoka hapo akaniambia ameenda India. Mimi kitu imenistua ni mtu mwachane na yeye, ako mzima. Baba yule ni kama mzazi vile alikuwa ananipenda mimi, kwa sababu Raila ndiye alifanya mimi nijue mambo ya siasa na nijue kutetea mwananchi. Aliniambia hata kama niko kwa wheelchair, kuna watu wengi wako kwa wheelchair. Kaniambia Mike watetee. Ndio nikawekwa ndani mara ya kwanza, mara ya pili Raila akanitoa. Kwa hivyo mimi ile naweza sema kutoka kwa roho yangu, Raila amesaidia Wakenya wengi sana. Hata huyu president mnaona ni Raila ndiye amemuinua mpaka mahali yako, ndiye akafika president, deputy president, na akakuja kuwa hivyo tukiwa kwa ODM. Kwa hivyo mimi kwangu mimi naombea Raila na naombea Wakenya tuombee mama Ida na familia yake, kwa sababu huyo mama ndiye anapitia mengi na anapitia mangumu. Na wale wanampigia simu tumwambieni pole, tungoje apumzike roho na Raila aende apumzike vizuri. Mimi ile tu kitu nakumbuka kwa Raila ni ile upendo alikuwa ananionyesha kama niko kwa wheelchair. Yaani ndege iwezi toka Raila kama hajasema niingie. Raila alikuwa mtu, kama kuna mtu tumepoteza ni huyo mzee, kupenda kila mtu. Yaani alikuwa ananipenda mpaka na tutaongea siku ingine.
Pole.